Kutokana na uhaba wa madaktari na wahudumu wa afya katika hospitali mbalimbali nchini, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM imeanzisha kozi ya mafunzo ya afya kwa wagonjwa mahututi pamoja na wagonjwa wa dharura itakayojikita katika kutoa mafunzo ya tiba ya moyo pamoja na upasuaji. Akizungumza na vyombo vya habari, kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Bonaventure Rutinwa anaeleza sababu za chuo hicho kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete katika kuendesha kozi hizo.
Kwanza, sisi ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni chuo comprehensive ambacho kinapaswa kufundisha kila sehemu. Najua mnafahamu kwamba kwa muda mrefu hatukuwa na medicine, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndiye mwanzilishi wa mafunzo ya medicine mwaka 1968 ndio tulianzisha hii mnayoita University ya Muhimbili leo ikiwa faculty ya University of Dar es Salaam. Lakini baadaye 2009 ikawa huru. Lakini miaka ya karibuni tumeamua tena kurudi katika kutoa mafunzo ya tiba na sayansi shirikishi kwa sababu ya kuendelea kuwepo kwa uhaba wa wataalamu katika tasnia hii. Kwa sasa hivi ndaki yetu inayofundisha masomo iko Mbeya, lakini ni kupitia ndaki hiyo tunashirikiana na JKCI. Lakini sababu ya pili ya kushirikiana na JKCI ni kwamba sasa hivi tunapitia mitaala yetu, tunataka kutoa mafunzo ambayo ni competence based, skills based. Na ili ufanye hivyo lazima uweze kuwa na taasisi ambako wanafundisha application ya kitu ambacho unakifundisha darasani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Daktari Peter Kisenge amewaomba wananchi pamoja na watoa huduma za afya kujitokeza kwa wingi kujifunza kozi hizo, kwani zitakuwa na faida nyingi kwa watakaojifunza.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania, hospitali zote zenye ICU na sehemu za emergency waanze kuwaleta wanafunzi kwa short term program ya hii ya nurses ambayo ni ya miezi 6, na wakimaliza watakuwa wamepata hiyo certificate. Lakini kutakuwa na tija kubwa, kwani watakaofundishwa watakuwa na uwezo mkubwa kwa kuwahudumia wagonjwa mahututi, lakini vile vile watakuwa wanaweza kusaidia hata kwenye mambo ya dialysis, kwa sababu kozi hii inapita kwenye mambo ya moyo, inapita mambo ya ICU zingine mbalimbali, lakini vile vile itakuwa inaenda vile vile wanafunzi watapita kule kwenye dialysis ambapo watakwenda kufanya kule Muhimbili hospital na sehemu zingine ambazo tumeingia makubaliano.
Aidha, mtaalamu wa magonjwa ya moyo na mkufunzi wa kozi hizo alikuwa na haya ya kusema.
Na hiyo sasa hivi ukiona Tanzania nchi nzima tukihesabu specialist wako wangapi, hata hatufiki 25. Na kati yao 25 ukihesabu tena hao asilimia 80 wako hapo JKCI. So bado kuhitaji ni makubwa, na tunatarajia kuunga na UDSM ambao wametusaidia sana. Tumeanza ku develop curriculum ya hizo ambapo is in the final stage, na hopefully tunategemea kwamba mwanzoni wa mwaka 2025 tuanzishe hiyo kosi mbili, ambapo tutataka tuanze super specialization in MSc Interventional Cardiology ambapo kosi itakuwa miaka 2, na super specialization in cardiovascular and thoracic surgery ambapo kosi itakuwa miaka 3.
Taasisi ya JKCI ilianza kozi hizo mwaka 2020-2021 ikiwa na wanafunzi 13 ambao walihitimu katika fani mbalimbali za afya ikiwemo kuhudumia wagonjwa wa dharura, tiba ya moyo na upasuaji. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.